Kwa hiyo kama mlivyoanza ndivyo mnavyotakiwa muendelee. Msichanganye baina ya dufu ibaki dufu, sio dufu na taarabu, sio dufu na kizazi kipya huko kwa huko. Pelekeni salamu na makundi mengine, tubadilike. Lakini jambo jingine tulikuwa tunaangalia mavazi, endeleeni kwa hivyo. Tuliitisha kikao hapa cha watu wa madufu. Wallahi kwenye mkutano wa Baraza la Sanaa na wale watu wa madufu walikuja pale na jinsi, walikuja na makoti, walikuja na kadhalika na kadhalika. Lakini leo kwa sababu mmekuja kwenye huu mtihani, imani yangu kwamba mmekuja kwenye mtihani kwa mmejichuni, kumbe mmevaa kweli, mmeenda kufanya dufu. Iliendelee hilo ndo vazi la dufu. Kama dufu tunaamini katika sunna, kwa sababu Mtume hakuwakataza wale, imani yetu wote walivaa hivyo, na ukiongeza kilemba inakuwa hapo utakuwa unaeleweka. Lakini leo mavazi yanochezwa huko mitaani, aidha ya kubana ama yenye kuleta hisia fulani ambazo si katika mila na desturi. Kwenye vazi mko vizuri, iliendelee hilo. Utapowakuta manake huko nje mkimwona bwana Msafujo yeye yote anaangalia, maana nyinyi mnafahamu kwamba anakuja kuangalia leseni tu, jambo jingine hilo. Yeye anakuja kuangalia hata mmevaa nini, mmevaa vipi. Lakini jambo jingine tulikuwa tunajaribu kuona swala la umiliki wa hizi nyimbo ama kasta. Tunapenda kundi linapokuja hapa likaomba usajili liwe tayari na kasta zake. Mtunge kasda. Sasa hivi mkipiga kasda ambazo tushazizoea kama hii ya harusi. Sijui nani aliasisi, lakini hiyo kila kundi akienda kupiga harusini ndio hiyo hiyo, hambadiliki. Kasda ndio hiyo hiyo, hambadiliki. Badilikaneni kwa kutunga kasda nzuri za harusi na nyingine kwa mujibu wa mahitaji yaliyopo katika jamii. Badilikeni, jaribuni kuwa na staili yenu, mtakodiwa, mtatafutwa sana kwa sababu pengine mmetoa kasda nzuri, mmekuja na aina fulani ya upigaji kuwa mpya tofauti na uliozoeleka. Huu si mbaya, lakini wasiwasi una wenyewe. Hiyo kasda na wasiwasi na wenyewe. Aidha ilitungwa la kama mlirisi toka huko dufu ilikuwa sisi swala jingine. Tumeelewana vizuri, badilikeni kwa na kasda tofauti tofauti. La jingine hapo msije mkachanganya na nyimbo. Uchezaji. Nafikiri tangazo la Mufti mmelisikia na sisi tunatakiwa tuliendelee kulitunza. Wanawake wawe wanawake, wanaume wawe. Hapa alhamdulillah hatukuona namna midemko ya kucheza dufu. Lakini nyie imani yetu kwamba mnapigia hadhira. Sasa inawezekana nyie hamhusiki katika uchezaji kwa sababu hamchezi. Na pengine hamna kundi la kucheza. Au sio? Wasiwasi wetu kesho mtakuja kuwapata hapa mbele watu. Mimi niliona kule nyuma mliona Na nikamkumbusha Mzee Musa kuna mmoja kule anaharibu katika kucheza kwake. Sisi mlimuona kule, hamkuweza kuona kwa sababu mgongo. Lakini pale watu walikuwa wanacheza. Kuna wengine wanacheza kama nyie mnavyopiga. Na wanacheza kama nyie mnavyoimba. Lakini kuna wengine pale pale wakaanza kufanya. Mimi nikamkuonesha mzee wale. Sasa tunataka tubadilike. Mnaokuja ona mbele yenu mnawapigia leo dufu waimbe na kucheza, wacheze na kuimba, waangalieni sana. Inawezekana mkajikuta kwamba nyie mko salama. Mnaweza kujikuta kwamba nyie mlikuwa mko salama. Sisi hawa hatuwezi kuja kuwakamata hawa kwamba kwa nini umecheza sivyo? Sio kwa nini umecheza vile. Sisi tunakuja kukamateni nyie kwa sababu nyie ndio mmeomba ruhusa kufanya. Ukishaona anacheza sivyo, zima. Au chukua hatua yote kuzuia ule uchezaji. Inawezekana ya mwisho ndio hiyo kuzima. Lakini ya kwanza unaweza ukamwita mama harusi ukamwambia mama, dhibiti watu wako. Tunafanya dufu, tunapiga dufu kwa mujibu wa miongozo tulioambiwa. Baraza la Sanaa pamoja na hata Mungu hataki. Mtasema, au sio jamani? Kwa hiyo unaweza kumwambia mama mwenye harusi au baba mwenye harusi au dada yoyote aliyekukodi, unajua huyu ndo muhusika. Sisi tukifika pale tunauliza muhusika, si ndio? Na mnakuwa mnamjua kwa sababu alikupeni pesa. Mnamwambia dhibiti watu wako. Sawa eh? Jamani, tunakwenda vizuri. Dhibiti watu wako. Na ukiona sasa yeye anashindwa, ulobaki ni wewe tu. Zima ili kundi kwa sababu mlishindwa kuzuia kumwaga rasi. Zikamwagika, nyie ndio mtakuja kuwafunga. Tunasema haya kwa nia njema ya kujenga tasnia ya dufu. Tunasema haya kulinda mila na desturi zetu. Hatuna nia mbaya na mtu. Tunajenga jamii yetu. Umeelewana vizuri eh? Haya, mimi nafikiria hawa wamepaswa na stahili kusajiliwa. Nafikiria hii ilikuwa ya mwisho wa kuwakagua, basi tutawasajilini rasmi.
Haya tuliwaambieni ndio.
Na lile basi mnalochukuliwa, kwa sababu mnakuwa mna wanawake mle wanakushawishini sana. Msikubali kupigwa, kwa sababu sio sisi tu, hata serikali ya wilaya na mikoa hawayataki haya, sababu kina mama hawariziki, badala ya kupigiwa mle ile ngoma, wao wanatoa makalio yao nje. Ni hatari vile vile usalama barabarani, lakini wanatoa makalio yao wanacheza. Kwa hiyo ni hatari, msishawishiwe mkapiga kwenye gari. Mkitoka tokeni na vitu vyenu hivyo hivyo, kamba iko huku, ngozi iko huku, na maana ngoma itakuwa hailii. Hatuwezi kupiga humu ndani ya gari mpaka tufike kwenye kituo chetu. Ukifika kwenye kituo, kazeni ngoma zenu, pigeni. Kuna msafara wa harusi mkubwa, sisi tunaweza tukakuruhusuni kupiga, lakini mnawakera watu. Ile gari inakuwa inatembea katikati ya barabara, alafu kunakuwa kuna mapikipiki, mavespa, madubara gani.
Ngoja
Sasa nyinyi mkiona vile msipige. Ikiwa ndo nyinyi tu, basi mtakuwa mnapita kwenye mstari, mwenye uwezo wake anapita.
anakuja mkwalo wake anaitwa Rama.
Lakini ikiwa kuna yale mapikipiki, mavespa, sio wamefunga mabofu, madubara gani, msipige, nendeni kimya kimya tu, kwa sababu usalama unakuwa haupo. Na askari akitokezea, kitu cha mwanzo.
Angalia huku kidogo.